Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania imesema kwamba inaendelea kutathmini na kuboresha udhibiti wa madhara yatokanayo na mionzi ili kuhakikisha Watanzania wanaendelea kuwa salama kwa kuepusha madhara yoyote yanayoweza kujitokeza. Ramadhani Mvungi ndiye mwenye taarifa ifuatayo kutoka Arusha.
Mkurugenzi mkuu wa tume hiyo Profesa Lazaro Busagala amekiambia kituo hiki kwamba katika mkakati huo hospitali zinazofikia 72 hapa nchini zimefungiwa kutumia huduma ya mionzi.
Lengo ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti matumizi salama ya mionzi. Hilo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tunaendelea kujitahidi kuwapa Watanzania elimu ya haya masuala ili kusudi waweze kuwa salama zaidi, waweze kujikinga, waweze kujua kwamba kuna madhara na kadiri wanavyojikinga namna hiyo Watanzania wanaendelea kuwa salama.
Programu hiyo inahusisha pia ujumbe kutoka Jumuiya ya Umoja wa Ulaya EU na wadau kutoka taasisi hizo wanasema itasaidia sana taifa kuepukana na madhara yatokanayo na mionzi isiyo salama.
Tupo kwa ajili ya kuangalia gaps, tunaweza tukasema kitaalamu vile vitu ambavyo yale mapungufu, mwingiliano, namna ambavyo tunaweza tukaweka sawa usimamizi, kwa sababu masuala haya ni ya kimsingi sana, yanahusu sana masuala ya usalama na afya.
Kuboresha na kuweka mazingira mazuri ya kuwalinda wananchi wetu katika masuala ya usalama, hasa katika matumizi ya radioactive mionzi kwenye masuala mazima ya uchimbaji wa madini ya uranium na mambo mengine ambayo yanahusiana na radioactive materials.
Kati ya NEMC, madini pamoja na TAEC ili kuhakikisha kwamba shughuli zetu za kusimamia madini ya urani zinaenda vizuri kwa weledi unaotakiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi.
Aidha, Tume ya Taifa ya Nguvu za Atomiki kupitia kwa mkurugenzi wake Profesa Busagala inasema imefanikiwa kuyafikia maeneo mbalimbali ambayo awali haikuwako, kwa mfano Mwanza, Kigoma na Mtambaswala, lengo likiwa ni kuhakikisha matumizi salama ya mionzi yanafikiwa kwenye maeneo yote ya ndani ya mipaka ya nchi. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.